Karibu kwa mara nyingine tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya afya. Leo tupo tumejikita zaidi hususan upande wa maji. Maji hutibu magonjwa mengi ndani ya mwili. Kama ndio unaungana nasi kwa mara ya kwanza, hakikisha una subscribe kisha unaruhusu alama kengele ili kila utakapoweka taarifa zetu uweze kuzipata kiurahisi zaidi. Maradhi ya muda mrefu na mfupi yanayoweza kusababisha vifo huweza kutibiwa na maji. Sanjari na maji kuwa na uwezo wa kuweza kutibu maradhi mengi ndani ya mwili, lakini maji imekuwa ni kitu muhimu sana hasa katika maisha ya mwanadamu. Sanjari na kunywa maji haya haya ambayo kila siku unayatumia yana uwezo mkubwa sana wa kutibu maradhi ndani ya mwili na nje ya mwili wa mwanadamu. Sanjari na kutibu maradhi hayo, maji haya kuna namna ya kuweza kuyatumia ili iweze kuwa ni tiba hususan ni magonjwa yanayotuandama. Ila leo tutajikita katika tatizo la madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo yamekuwa ni tatizo kubwa sana katika maisha ya wanadamu, hasa kwa watu wanaoanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 45. Wamekuwa wakisumbuliwa sana na madonda ya tumbo. Japo madonda ya tumbo hayaangalii umri, yanaweza kumpata mtu yoyote na umri wowote, lakini hasa wengi wanaopata madonda ya tumbo unakuta wanaanzia umri kati ya miaka 18 mpaka 45. Mtu yoyote aliye na madonda ya tumbo, kuna namna nzuri ya kuweza kuyatibu madonda ya tumbo bila hata ya kuhangaika wala kutumia gharama kubwa. Kitu cha msingi kabisa ambacho unatakiwa uzingatie na uweze kuwa na uhakika kwamba una madonda ya tumbo, fika katika kituo cha afya au nenda katika maabara yoyote ukapime ili uweze kuwa na uhakika, kwa sababu magonjwa ni mengi na dalili zinafanana fanana. Kumbuka, Mungu ametupatia miti, mimea, maji, matunda, mboga mboga ili viweze kutusaidia katika maisha yetu, viweze kuwa ni chakula, viweze kuwa ni tiba na viweze kuwa ni kinga dhidi ya magonjwa ndani ya miili yetu. Sasa kuna namna ya kutumia maji haya ili iweze kuwa ni dawa na tiba ya kutosha kabisa ya kuweza kudhibiti tatizo hilo la madonda ya tumbo. Hapa ndugu mfuatiliaji wa Mwanga 1 TV, inabidi utege sikio lako kwa makini ili uweze kujifunza na uweze kuelewa zaidi. Jambo la kwanza kabisa kuzingatia au namna ya kutumia kabisa dawa hii ama tiba hii ya maji. Unapoamka asubuhi, kabla haujala chochote wala kushika maji yoyote, hakikisha umekunywa glasi 4 za maji. Baada ya kumaliza kunywa glasi 4 za maji, subiri dakika 45 ziweze kupita. Baada ya hapo, unaweza kuendelea na shughuli zingine zozote. Tumia maji kama tiba iweze kukusaidia katika kutibu tatizo hilo la madonda ya tumbo. Kama itakuwa ni mchana, utakunywa maji glasi hizo hizo ambazo ni 4, lakini utakunywa kabla ya kupata chakula cha mchana. Maana yake kwamba utakunywa baada ya kumaliza kunywa, subia dakika 45 ziweze kupita, kisha ndio uweze kutumia chakula chako cha mchana. Baada ya kumaliza kupata chakula chako cha mchana, unaweza kuendelea na mambo mengine, au ukauacha mwili uweze kupumzika kidogo takriban dakika 5 mpaka 15, na kisha uendelee na shughuli zako zingine za kila siku. Na kwa jioni ni hivyo hivyo, utatumia kabla ya kupata chakula cha usiku. Baada ya kumaliza kutumia, subiria dakika 45 ziweze kuisha, ndipo uweze kupata chakula chako cha usiku. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Mwanga 1 TV, maji imekuwa ni tiba nzuri sana ambayo inaokoa kutibu maradhi mengi ndani ya mwili. Japo leo tumeletea jinsi gani ya kuweza kutibu tatizo la madonda ya tumbo. Unapoanza tiba hii, hakikisha usiruke siku wala usiache. Itumie mwanzo mwisho. Kwa mtu ambaye madonda ya tumbo yamekwisha kukisiri ama yamekwisha kuzidi, maana yake kwamba atatumia tiba hii ndani ya mwezi mmoja, kisha atakuwa salama. Na ambaye tayari madonda ya tumbo amekwisha kuyapata lakini bado hayajazidi, atumie tiba hii ndani ya siku 15, naye atakuwa salama. Kwa uwezo wa Mungu utapona. Utakapoanza kutumia tiba hii, siku za mwanzo utakuwa na kausumbufu kidogo ka kuelekea chooni ama msalani.
Kwa hiyo baada ya siku 4 mbele utarudia katika hali yako ya kawaida. Video ijayo tutawaletea namna gani maji yanaweza kutibu maradhi mengine ndani ya mwili na jinsi gani ya kuweza kuyatumia.